Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Atuambie nini Watanzania watarajie na kipi watakifurahia.
Assalamu alaikum. Cha kwanza bila kumshukuru Mungu, niko salama, niko poa, kiafya naendelea vizuri. Ila napenda sana kumshukuru Meja Semunyo kwamba kwenye majanga mengi huwa anajitokezaga kwa mstari wa mbele na kunibeba na kunirudisha tena kwenu kwenye jamii kwa ajili ya mapambano. Ila napenda pia kumshukuru mkubwa Peter, ni mkurugenzi mtendaji wa Smart Gin. Kwa kifupi tunakwenda kwenye vita. Vita haijalishi iwe ya binadamu, iwe ya nguruwe, iwe ya nani, iwe ya nani. Yule anajiita mbunge wa Rorya. Sasa hivi ubunge huu afu anapitia kwa chama cha Chadema. Mimi ni mbunge wa Kisarawe mtarajiwa kwa ajili ya CCM. Sasa hapa vita hivi CCM na Chadema. Mimi naambia ndugu yangu Madam Ugo na kudunda. Mwanangu tunakaa jirani kule Chanika lakini nakupiga. Yeye nakupiga kabisa. Mimi namuomba tu Meja Semunyo tunapokwenda kule Muleba aweke tu mazingira pia ya ambulance pale jirani kwa ajili ya kumpeleka Madam Ugo. Sababu lazima nimpige. Unajua kama anachukulia baba wazee, mimi sio mzee, mimi bado kijana. Maugo, yaani nitakukanda, nitakupiga na ngumi nitakuwa mwisho. Kwa sababu mara kwanza nilikuvunja kiuno, umejipendekeza sana. Ndio maana wataalamu walonga tu mbwisi mbwisi mgaramende kuchoro. Yaani mende hajapenda kwenda kuishi chooni. Si haraka zake na kukatakata kona, mwisho wa siku ajikuta anaishi kule. Asanteni sana. Tukutane tarehe 26.
Bakari Khatibu atupitishe kwenye nini hasa azma ya siku ya leo.
Habari ya saizi wanahabari, habari za saizi wa Tanzania, habari za saizi wapenda michezo na wadau wa burudani kwa ujumla. Kwa majina naitwa Bakari Hatibu kutokea Euromax Limited, wazalishaji wa kinywaji pendwa cha Smart Gin. Na leo kwa furaha kabisa, kwa heshima na taadhima, baada ya kufanyia kazi maoni yenu wateja wetu na watumiaji wa Smart Gin ambao tumekuwa tukiyapokea kwa takriban miaka zaidi ya 5 sasa tangu tulipoingiza bidhaa ya peti sokoni. Leo hii tuna furaha kuwatambulishia kwenu Smart Gin iliyokuwa katika can. Kwa Kiswahili tunasema kopo, lakini kwa sababu hili neno limekuwa na maana kidogo dhalili, tunatumia can. Kwa hiyo Smart Gin sasa ipo katika can. Na tunaamini wale wote ambao walikuwa wakitushauri tofauti, kwa sababu kwa upande wa ubora basi Smart Gin imekuwa ikikidhi vigezo vya bidhaa bora, kwa sababu tumekuwa tukisema siku zote material tunazotumia kuzalishia Smart Gin ni zile za kiwango cha juu, kwa maana wazalishaji wote ambao pengine wamepata kuwajua duniani watengenezaji wa vinywaji vya asili hii, kule wanaponunulia material basi ndipo ambapo Euromax Limited wanafanya ununuzi wa material haya. Kwa hiyo bidhaa yetu imekuwa na ubora, lakini tumekuwa na changamoto ya kifungashio kwa baadhi ya watu wakiona kwamba pengine hakiwatendei haki vile ambavyo wao wangependa. Kwa safari hii tumekuja na can. Tumepata pia maswali, kwa nini sio glass? Kama ambavyo pengine wengi walitarajia, lakini tumekuwa tayari na bidhaa za glass za Smart Gin. Kwenye my event tumepata maoni tofauti kwamba kwenye events kwa sababu hawaruhusu chupa kutokana na sababu za kiusalama, basi tukasema tuje na can ambayo anayemaliza kutumia ana uwezo wa kuibonyeza tu ikatupwa kama takataka na anairecycle. Kwa hiyo hata katika zile sababu za kimazingira pia imekidhi vigezo hivyo. Sasa katika kusherehekea uwepo wa Smart Gin hii ya can, Tutakuwa na matukio kadha wa kadha na haya matukio yanawahusisha moja kwa moja wadau na wapenzi wa burudani Tanzania nzima. Kwa kuanzia, tunaanzia na tukio la boxing kama ambavyo tumekuwa ni wadau namba moja kwenye masuala ya mchezo wa boxing kwa takriban miaka 5 sasa. Kwa hiyo kwa utamaduni wetu ule ule ambao tuko nao, tunakwenda kusherehekea uzinduzi wa bidhaa mpya ya Ken ya Smart Gin kwa tamasha la kihistoria la mchezo wa ngumi ambalo tunatarajia lifanyike tarehe 26 ya mwezi wa 12 Muleba mkoani Kagera, na kwa kuunga nguvu na Peak Time ambao wamekuwa na tukio la Boxing on Boxing Day kila mwaka tarehe 26, sikukuu ya Boxing Day, basi Peak Time na wadau wake wamekuwa wakisherehekea kwa kuandaa tukio la boxing. Na hii kwa utaratibu huo huo mwaka huu tutakuwa na tukio hilo ambalo litafanyika Zimbihile Stadium pale Muleba mkoani Kagera, na itahusisha mabondia wetu pendwa, mabondia ambao wamekuwa na michango ya kipekee kwenye maendeleo ya mchezo wa ngumi. Tutakuwa na Karim Mandonga, tutapata nafasi ya kuzungumza hapa. Tutakuwa na DULLA MBABE, tutakuwa Rais wa Mwananyamala mwenyewe anasema sio Chanika tena.
Rais wa Mwananyamala,
Tutakuwa na Mada Maugo,
mbunge wa Rorya,
mbunge wa Rorya, nashukuru Dulla. Tutakuwa na bondia mkongwe Mbelwa,
moto wa gesi.
moto wa gesi ameamua kujiuliza baada ya kilichotokea Morogoro. Atakuja kuzungumza pia, tutamsikia na mabondia wengine. Lakini pia kuna hii line ya mabondia ambayo sasa tunaitegemea, ndio wakali wetu kama siku zote tunavyofanya ndani ya miaka hii miwili mitatu inayokuja, Anwar Mlawa na Amiri Matumla. Hii wapenzi wa ngumi ni fight ambao wanaitarajia. Wote tutapata kuwasikia hapa. Kwa hiyo kwa hayo machache niseme asanteni sana na niwakaribishe wenzangu.